Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtukuza Mungu kwa neema na uzima aliyotukirimia. Tumelala, tumeamka, ni siku nyingine tena ya baraka iliyobeba uzima na ushindi. Nikupongeze sana wewe ambao umepata kibali cha kuwepo siku ya leo, maana hatukustahili, tumestahilishwa kwa huruma na fadhili zake Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru yetu ya siku, na nuru yetu itapatikana kwenye kitabu cha Yeremia 51, Yeremia 51 kuanzia mstari wa 59. Yeremia 51 kuanzia mstari wa 9 anasema, Yeremia 51 kuanzia mstari wa 59. Neno la Mungu linasema, neno ambalo Yeremia nabii alimwamuru Seraya mwana wa Neria mwana wa Maseya alipokwenda Babeli pamoja na Sedekia mfalme wa Yuda katika mwaka wa 4 wa kumiliki kwake. Basi Seraya alikuwa msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme. Naye Yeremia akaandika katika kitabu habari ya mabaya yote yatakayoupata Babeli. Maneno hayo yote yaliandikwa juu ya Babeli. Maneno hayo yote yaliandikwa juu ya Babeli. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno haya yote, ukaseme, Bwana, e Bwana, umenena habari ya mji huu kwamba utakatiliwa mbali, usikaliwe na awaye yote, wala wanadamu wala wanyama, lakini uwe ukiwa hata milele. Tena itakuwa utakapokwisha kukisoma kitabu hicho, utakifunga jiwe na kukitupa katika mto Frati. Nawe utasema, haya ndiyo, hivi ndivyo utakavyozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu ya mabaya yote niliyoyaleta juu yake, nao watachoka. Maneno ya Yeremia yamefika hata hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Naomba nirudie tu, yamkini labda nimesoma vibaya na haukusikia vizuri. Anasema kwenye Yeremia 51 mstari wa 59, tunaanzia hapo. Neno ambalo Yeremia nabii aliamuru Seraya mwana wa Neria mwana wa Maseya alipokwenda Babeli pamoja na Sedekia mfalme wa Yuda katika mwaka wa 4 wa kumiliki kwake. Basi Seraya alikuwa msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme. Naye Yeremia akaandika katika kitabu habari ya mabaya yote yatakayoupata Babeli. Maneno hayo yote yaliandikwa juu ya Babeli. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli, basi angalia uyasome maneno haya yote, ukaseme, E Bwana, umenena habari za mji huu kwamba utakatiliwa mbali, usikaliwe na awaye yote, wala wanadamu wala wanyama, lakini uwe ukiwa hata milele. Tena itakuwa utakapokwisha kusoma kitabu hicho, utakifungia jiwe na kukitupa katika mto Frati. Nawe utasema, hivi ndivyo utakapozama Babeli, wala hautazuka tena, kwa sababu ya mabaya yote nitakayoleta juu yake, nao watachoka. Maneno ya Yeremia yamefika hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu unayenisikiliza, mtu wa Mungu, leo hii tutakwenda kushughulikia maneno yaliyoandikwa juu yetu, maneno yaliyoandikwa kwa habari ya maisha yetu. Haya ni maneno yani mistari hii inaweza ukaiona kama ni mistari ya kawaida, lakini ndiyo kuzimu inatumia, yani huu ndio mfumo ambao kuzimu inatumia. Mara nyingi tunaokutana na watu wa kufanyia counseling, Au ambao watu tunafanyia deliverance, mtu akiwa unamwombea, hizo nguvu za giza unapoanza kuzungumza unakutana na vitu vya namna hii. Tulimfunga hivi, tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulifanya hivi. Nini kinafanyika? Hapa anasema akampa Yeremia anampa maagizo Seraya, na anamwambia haya ndiyo maneno yaliyoandikwa kwa habari ya Babeli. Sasa ondoa Babeli, jiweke wewe yaliyoandikwa kwa habari zako. Na huyu Seraya alikuwa ni msimamizi wa nyumba ya nini? Seraya alikuwa ni msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme, ni msimamizi wa nyumba yako ambaye amewekwa kwamba hakikisha unaisimamia hii nyumba. Naye Yeremia akaandika katika kitabu, kiko kitabu kilichoandikwa, na kilichoandikwa kimeandikwa habari za mabaya yatakayopata Babeli, yatakayowapata kwenye hiyo familia. Kitabu kilichoandikwa habari za mabaya. Unaweza ukawa unasema jamani tumeteseka, mabaya yametupata haya. Kumbe hayo ndio kwanza mko kwenye ukurasa wa pili au ndio ukurasa wa kwanza. Mabaya mlioandikiwa ni kitabu. Na nasema utakapokwisha kusoma haya mabaya, na yani mabaya ni kama vile ni manuizo yanayonuizwa. Anasema naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli basi angalia uyasome maneno haya yote, ukaseme, E Bwana, umenena habari za mji huu kwamba utakatiliwa mbali. Ni nuizo hilo. Usikaliwe na awaye yote, wala mwanadamu wala mnyama. Ni nyinyi ni maskini, hakuna chochote kitakacho kuwepo kwenu. Lakini uwe ukiwa, uwe ukiwa, sio ukiwa tu mara moja, hata milele. Anasema tena itakuwa utakapokwisha kusoma kitabu hicho, utakifunga jiwe, utakitupa katika mto Frati. Utasikia tulikamata nguo yake tukaifunga, tukaitupa baharini, tukaitupa mtoni, tukaenda tukaizika, tulichukua kizazi chake tukakitupa baharini. Sasa hapa anasema habari za mabaya atakayokupata, na utakapokwisha kusoma habari za mabaya haya yaliyoandikwa kitabu kizima kwa habari ya Babeli, mabaya sio mema, yaliyoandikwa mabaya. Na anasema huu mji utakuwa ukiwa, hautakaliwa na watu wala mnyama, na utakatiliwa mbali. Utakapokwisha kusoma, anasema lifunge jiwe, nenda katupe kwenye mto Frati. Hayo mabaya ya kwenu mnayoona, mmeomba, mmeomba hata hamjui, yani hamuoni matokeo. Kumbuka vilivyotupwa vingine ndio vimezikwa makaburini, vingine ndio vimepelekwa kwenye miti, vingine ndio vimefukiwa na mawe. Sasa hapa hawa walitupwa kwenye mto, wengine wametupwa kwenye ziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, leo tutakwenda kushughulikia maneno mabaya yaliyoandikwa kwenye kile kitabu cha Yeremia. Ni mstari ambao tumeizoea sana, na ndio maana leo nikasema acha nisome mistari hii. Lakini tukisema habari za maneno yaliyoandikwa, watu wengi huwa tunaangalia ile Yeremia 22, 29, 30, anapoiambia nchi, asema nchi, nchi, andika habari za mtu huyu ya kwamba hatofanikiwa. Ni mabaya yanatamkwa tu pale, hata kuwa na watoto, wala hakuna atakayetawala, wala kukaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi. Umeona, ni yanatamkwa hayo, yameandikwa. Sasa na hapa tunaona yalipoandikwa mabaya yameachiliwa ukiwa, na akasema kitabu hiki kikatupwe kwenye mto Frati, na haya mabaya yatawapata hata milele. Twende kwenye ulimwengu wa roho kufuta kila maneno tuliyoandikiwa. Na yalipoandikwa hayo maandishi yaliwekwa wapi? Iwe ni kwenye miti, iwe ni kwenye milima, ni makaburini, ni baharini, ni kwenye mito. Tunapeleka damu ya Yesu kufuta. Hakuna mahali damu isifike. Mahali popote hayo mabaya yaliyoandikwa dhidi ya nyumba zetu, watoto wetu, maisha yetu, Mungu wa mbinguni akatusaidia aingilie kati siku ya leo kufuta na kutuondolea hayo mabaya yaliyoamuliwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya yaliandikwa mabaya kwa habari ya nini? Kwa habari ya Babeli. Sasa ondoa Babeli, jiweke wewe yaliyoandikwa kwa habari yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi tutakwenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu. Kitu cha kwanza, mshukuru Mungu kwa neema aliyotupa. Siku nyingine ni mpya leo. Jambo la pili, omba toba. Jambo la tatu, mwalike Roho Mtakatifu.
Jambo la nne, semesha siku yako, pangua kile ambacho kuzimu imekikusudia siku hii ya leo, ndipo tuanze kupangua na kufuta hayo mabaya yaliyoandikwa kwa habari ya maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi tutakwenda mbele za Mungu. Na kumbuka mtu wa Mungu, kila itwapo leo, usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kuweka kwenye status yako. Mtu wa Mungu, ni kweli unaweza ukawa unaona ni vitu vya kawaida sana, lakini mimi ninayepokea shuhuda ndio maana nasisitiza, kwa sababu ninaona tunaweza tukawa tunaona kwamba tunafanya katika kiwango kidogo, lakini kuna watu wanavushwa kupitia maombi haya. Kuna watu wanapata mpenyo kwenye kupitia maombi haya. Sasa kuna mwingine hajafikiwa, na kila mtumishi kuna kitu ambacho yeye amepewa ambacho mwingine hana. Kila mtu amepewa kwa kadri ya neema aliyopewa na Mungu. Kuna mtu mmoja kusema mbona yule yuko kwenye grupu fulani anaomba. Ni kweli, lakini kuna kitu atakipata akajumlisha na kile anachokipata kule, tayari anapata kitu cha kumsaidia cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu, tumika pamoja nami, toa sadaka yako hii ya kushare kwa watu wengine. Unapofungua YouTube hakikisha una like, una comment ya hapo, una subscribe ili hii kitu kiweze kutufikia wengi na kiwe faida kwa wengi, maana Mungu wetu sio wa hasara, hawezi kutupa hii neema ili tuende kwa hasara. Lazima kuna kitu ambacho yeye anakusudia kukifanya kwenye maisha yetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi tuende mbele za Mungu na tuombe. Baba wa milele, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako. Asante kwa siku mpya nzuri ya leo ambao Mungu wetu umetupa. Asante kwa kutulinda usiku kucha, umetupigania, umetuzuilia mabaya na hatari zote. Jina lako Mungu wetu lipate kutukuzwa. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako. Asante Roho Mtakatifu, wewe uliye msaidizi wetu unayetusaidia kila leo. Umetupigania usiku kucha, umetuzuilia mabaya na hatari zote. Asante kwa kutuondolea hofu ya usiku. Asante Mungu kwa kutuepushia na hiyo mishale iliyoandaliwa kutupata mchana. Baba, tunakushukuru kwa rehema zako, mfalme amani. Asante kwa wingu lako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa baraka zako za mwili na za rohoni. Asante Mungu mtakatifu kwa sababu unatenda makuu. Heshima na utukufu na mamlaka na nguvu na uweza vyote ni vya kwako, mtakatifu Mungu wa Israeli. Ninalibariki na kulitukuza jina lako Imanueli. Asante kwa sababu unastahili sifa za moyo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe jemedari. Baba wa milele, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Tulipolala tulilala kama wafu, e mfalme, lakini wewe ambaye ulali wala usinzii, unajishughulisha sana na mambo yetu, na maana imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Tumeuona uaminifu wako na tumeuona ukuu wako. Baba, jina lako litukuzwe na liinuliwe milele yote. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Mtakatifu Mungu wa Israeli, tunakushukuru. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako Mungu mtakatifu. Wewe ni Mungu wa milele, hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa. Wewe ni Baba, wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza. Jina lako liinuliwe milele yote. Asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe peke yako ni mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Wewe ni mtakatifu, hakuna kama wewe. Wewe ni wa milele, mfalme wa falme, Baba wa rehema. Hatujaamka kwa sababu tu ya walinzi tulioweka kwenye nyumba zetu. Hatujaamka kwa sababu tu ya fence wire tulizoweka za umeme. Hatujaamka kwa sababu tu tuna mbwa wakali. Tumeamshwa na wewe na umetupa fadhili, umetulinda, umetupigania, umetupa siku ya leo nzuri ya baraka, maana imeandikwa hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo umeifanya, ili jina lako Mungu lipate kutukuzwa. Tunakuabudu na kukusifu, mfalme wa falme, Mungu wa milele, mtakatifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe peke yako ni Bwana, wewe peke yako unastahili sifa, unastahili kuinuliwa na kutukuzwa milele yote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakuja mbele zako e Bwana Mungu wa Israeli, ninanyenyekea chini ya mkono wako wa kuume wenye nguvu na ulio hodari. Baba wa rehema, mtakatifu, mfalme, sisi tulipolala tulilala kama wafu, lakini kwa neema umeruhusu pumzi yako tena e Bwana iwepo ndani mwetu. Asante kwa ajili ya watoto wetu waume na wake, ndugu, wazazi na jamaa zetu e Bwana, tunalibariki jina lako. Asante kwa sababu wewe ndiye mlinzi wetu na mwokozi wetu unayetupigania na kutushindia. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unastahili sifa za moyo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Tunakuja mbele zako Baba katika jina la Yesu, tunaomba toba na rehema mahali popote tulipokosa katika kuwaza, kunena na kutenda, hata kuto kutimiza wajibu. Ninakusihi mfalme mwema, Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu ninaomba rehema, naomba msamaha, ukatusamehe dhambi, uovu na makosa, chochote tulichokifanya katika kuwaza, kunena na kutenda. Mungu, tunakusihi kwa damu yako ukatusafishe, ukatuokoe, ukatuondolee kila uchafu na uharibifu. Mungu wa amani, imeandikwa, Bwana mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi na miili yenu. Mungu, nakusihi ukatakase roho zetu, takasa nafsi zetu, takasa miili yetu. Mahali popote tumekutenda dhambi, Mungu wa mbingu na nchi, damu yako ikapite, ikatutakase, ikatusafishe, maana tumepungukiwa na utukufu wako. Baba, kwa damu yako Yesu Kristo ukatusafishe na kutuondolea kila aina ya uchafu na uharibifu na chochote ambacho kimeshikilia maisha yetu, kinachotutenga na uso wako, maana imeandikwa, mkono wako si mfupi hata usiokoe, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia. Maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Mungu, chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kufarakana na wewe, tunasi damu yako ikapite, ikatakase roho zetu na nafsi na miili, ili tusiwe na lawama mbele zako Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema, mfalme amani, imeandikwa umeweka damu juu ya madhabahu kwa ajili ya upatanisho wa nafsi zetu. Ninakusihi katika damu ya mwana kondoo ukaturehemu na kutusafisha, ukatuondolee chochote ambacho kimekuwa sababu ya sisi kufarakana na wewe, kwa damu ya Yesu Kristo tukapatanishwe nafsi zetu na wewe e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, maana umetuahidia neema na rehema pale tunapotubu. Ninakusihi Mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ukatusaidie, ukatukubali tena katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu ndani yetu, karibu na nguvu zako, maana wewe ni mtakatifu na unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Karibu uwe nasi, karibu na uweza wako, karibu na uaminifu wako, karibu Mungu mwenye enzi yote, karibu tusaidie, karibu tuonekanie, karibu Mtakatifu, karibu e Bwana, karibu uwe nasi, karibu, karibu ujidhihirishe, karibu uwe nasi, karibu mjemedari, karibu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Takatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, wewe uliye nuru yetu na mwanga wa njia zetu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, uwe nasi, utusaidie. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo mpya uliyoifanya, nasi tunasimama katika lango la siku, tunaenda kinyume na chochote ambacho kimeachiliwa. Baba wa rehema, mfalme wa amani, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Ila yoyote iliyoachiliwa usiku wa leo, chochote kilichopangwa, makusudio yao, uharibifu wao, njama zao, mikakati yao, kwa damu ya mwana kondoo ninavuruga kabisa kwenye ulimwengu wa roho, napangua chochote walichokipanga, kilicho kiovu, kilicho kibaya juu ya maisha yetu, ninakipangua katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu mfalme, katika jina la Yesu Kristo ninavuruga chochote walichokiamuru, chochote walichotupangia, mabaya walioyaachilia, maana imeandikwa, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Chochote walichokipanda, chochote walichokiamuru, chochote walichokiachilia juu yetu, watoto wetu, kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu, utumishi wetu, kwa damu ya mwana kondoo.
Ninaharibu chochote kilichokusudiwa, uharibifu uliopangwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga kwenye ulimwengu wa roho, ninapangua kabisa, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye hizo madhabahu zao, kwenye viringe vyao, walikofanya mashauri, mapango waliopanga, njama walizozikusudia juu ya maisha yetu, tunavuruga kabisa, tunapangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunavuruga katika jina la Yesu, tunapangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia tunakiharibu kabisa kwa jina la Yesu, tunakiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu wetu, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, mfalme amani, kara mashendere bakoria rimandorobosaka, tunapangua na pangua huo uchawi, uganga, urozi, ushirikina, mikakati mibovu, roho za ajali, roho za mauti, chochote kilichopandwa tunang'oa kabisa, maana imeandikwa, panda asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Nami nang'oa kabisa chochote walichotupandia kwa damu ya Yesu, walichokipanda juu ya baba yule, mama yule, kijana yule, mtoto yule, tunavuruga kwenye ulimwengu wa roho na patirisha kabisa mipango ya kuzimu juu ya siku hii ya leo. E Bwana, kilichoachiliwa cha asubuhi, kilichopandwa kwa ajili ya mchana, kilichopandwa alasiri, kilichopandwa jioni, Baba, kwa damu ya Yesu ninavuruga kabisa mikakati yote ya uovu, mikakati yote ya kipepo ninaivuruga kwenye ulimwengu wa roho, na pangua kwa damu ya mwana kondoo. Kila njama za shetani zinaharibiwa kabisa, hazitatokea, hazitafanikiwa. Chochote walichokikusudia hakitakuwa juu yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunavuruga ratiba zote za kishetani juu ya maisha yetu na mifumo ambayo kuzimu inatumia, hizo password za kipepo tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Mifumo yao inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaharibu kila njama, tunaharibu mikakati yote, chochote kiovu kilichopangwa juu ya watoto wetu, juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu kabisa. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakwenda kinyume na kila njama zao waliotupangia, waliotukusudia, tunayaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichopangwa, chochote kilichoamriwa kinavurugwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, yaliyoachiliwa wakati sisi tumelala, tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta kwa jina la Yesu. Tunafuta mikakati yote ya shetani, tunafuta njama zao, mikakati yao kwa damu ya Yesu. Tunavuruga kabisa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia juu yetu siku ya leo, tunakiharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Tunafuta, tunaharibu mipango yao, njama zao, makusudio yao yanaharibiwa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, tunaharibu kila walinzi wa kipepo walioachiliwa kwenye njia zetu, wanaharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu, wanaharibiwa kabisa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme amani, Baba wa rehema, mfalme, chochote ambacho kuzimu imepanga, chochote ambacho kuzimu imekusudia, kwa damu ya Yesu tunakiharibu, tunakipangua, tunakiondoa kwa damu ya mwana kondoo. Tunaikomboa siku yetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaachilia damu ya Yesu kwenye lango la siku hii, kwenye lango la siku hii katika jina la Yesu. Tunasemesha hii siku, Mungu katufungulie mbingu zako, malango yetu yakawe wazi kwa damu ya mwana kondoo. Maana umesema unatufunulia hazina yako nzuri, nayo ni mbingu. Mbingu zetu zikafunguke, majira yetu yaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, katufungulie mlango wa kufaa sana. Baba, ondoa kila aina ya upinzani ulioachiliwa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Achilia mpenyo siku ya leo, ondoa vikwazo na vizuizi, nguvu za giza, mapepo na ushirikina, yote yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Mlango wa kuzaa na kuongezeka, achilia neema ya kuzaa na kuongezeka. Baba, tunaomba neema ya kuongezeka, heshima na kibali vitokavyo kwako e Bwana vikawe juu yetu. Mungu mtakatifu, Baba, Ukatufanikishe siku ya leo, kazini kwetu, kwenye biashara zetu, ukatupe amani kwenye nyumba zetu, ukatujalie afya njema, ukatupe kushinda kwa jina la Yesu, ukatupe kushinda kwa damu ya Yesu. Baba, siku ya leo e Bwana, ukawa upande wetu, wawe ni siku ya kuachiliwa na kukumbukwa, siku ya kukumbukwa kwa damu ya Yesu. Mahali tuliko saulika tukakumbukwe, biashara zetu zikakumbukwe tena katika jina la Yesu, huduma zetu zikakumbukwe. Bwana, ukatuinulie kibali chako, maana wewe ndio unayetuamulia amani katika jina la Yesu na kutupa kibali, neema na mpenyo zaidi yetu katika jina la Yesu. Wewe ndiye mfalme wetu, wewe ndiye utakayetuokoa, wewe ndiye unayetuongoza. Baba, ukatuokoa, ukaachilie neema na fadhili zako kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mifumo ya kipepo inaharibiwa juu ya maisha yetu kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekiachilia juu yetu, au walinzi wa kipepo waliowekwa kwenye malango yetu ili kuachilia mateso, ili kuachilia ukame, ili kuachilia magonjwa, ili kuachilia magomvi, ili kuachilia faraka, E Bwana, ili kuachilia umaskini, kuachilia fedhea, ili kuachilia kucheleweshwa na kukwamishwa, ili kuachilia giza na utupu kwenye malango yetu. Walinzi na wasimamizi waliowekwa kwenye nyumba zetu wanapigwa na kuondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ninapangua maelekezo yote ya kuzimu katika jina la Yesu. Maelekezo walioyaelekeza juu ya afya zetu, kazi zetu, watoto wetu, ndoa zetu, utumishi wetu, biashara zetu, kwa damu ya mwana kondoo naziba kila njia ambazo kuzimu inatumia kuachilia mabaya juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Njia yoyote ambayo adui anatumia kuleta mabaya kwa damu ya mwana kondoo naziba kwa jina la Yesu. Napangua na mishale iliyopangwa, ofu zilizotengenezwa juu yetu kwa damu ya Yesu tunaikomboa siku ya leo. E Bwana, asubuhi, mchana, alasiri na jioni, usiku wake tunanyunyiza damu ya Yesu, tunakamata masaa yake, tunapeleka damu ya Yesu, tunaharibu na kutengua kila mitego yote, sadaka na ibada zilizofanywa kwa ajili ya kukamata siku yetu na kuachilia mauti, kuachilia uharibifu katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba, tunasemesha pande zote nne za dunia, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi. Tunasemesha ziachilie neema, ziachilie kibali, ziachilie miliki zetu, vitu vyetu, e Bwana Baba, katika jina la Yesu vikaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, kila uovu uliopangwa, uliokusudiwa hautafanikiwa juu yetu siku ya leo, hautafanikiwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho adui amekikusudia tunakiharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikaondoe, damu ya Yesu ikatuondolee misiba, ikatuondolee ajali, ikatuondolee magonjwa, ikatuondolee uharibifu. Damu ya Yesu ikaondoe chochote ambacho kuzimu imekikusudia juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaondoa ukaufu, tunaondoa utupu, tunaondoa ukiwa, tunaondoa ukame kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mtakatifu, tunakusihi uwe nasi, ukatusaidie. Roho Mtakatifu ukatusaidie kuvuka siku ya leo, ukatusaidie kushinda katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo e Bwana, ukatupe neema ya kushinda na kupenya. Mungu ukatuondolee, tunavunja kila makomeo, kila giza lililoachiliwa juu yetu, makomeo ya magereza tulikofungiwa yanaharibiwa kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, mfalme, tupe neema ya kushinda na kuachiliwa katika jina la Yesu. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho juu ya kila maneno mabaya yaliyoandikwa juu yetu, tulionenewa, tulioandikiwa na waganga na wachawi na washirikina na warozi. Tumeona yaliyoandikwa kwa habari ya Babeli, yamkini kuna mabaya yaliyoandikwa juu yetu, yaliyoandikwa kwa habari ya ndoa zetu, yaliyoandikwa kwa habari ya maisha yetu, familia zetu na koo zetu. Hayo mabaya yaliyoandikwa, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho juu ya hivyo vitabu vilivyoandika mabaya na mahali vitabu vilikowekwa. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta kila mabaya yaliyonenwa kwa damu ya mwana kondoo. Anasema kwa habari ya mabaya yaliyoandikwa, anasema Bwana ataleta mabaya juu yako bila shaka, maana utakuwa ukiwa, hautakaliwa na watu wala wanyama, kwa damu ya Yesu. Hayo mabaya walioyatamka, hayo mabaya yaliyotamkwa, hayo mabaya yaliyoandikwa na aliyeyaandika, na hivyo vitabu vyenye kumbukumbu za hayo mabaya, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali hivyo vitabu viliko, kwenye milima, kwenye miti, kwenye mapango, kwenye makaburi. Maana alimwambia utakapokwisha kukisoma hiki kitabu, kakifunge jiwe na kukitupa kwenye mto Frati, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, vilivyoandikwa yale mabaya waliotuandikia Wakatupa baharini, wakatupa kwenye mito, wakayazika kwenye makaburi, wakafunga kwenye miti, wakaweka kwenye milima, kwenye mapango. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta hayo mabaya yaliyoandikwa kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamwaga damu ya Yesu juu ya maisha yetu, majina yetu, biashara zetu, ndoa zetu, kazi zetu, utumishi wetu, vipawa na karama. Tunamwaga damu ya Yesu kufuta kila mabaya yaliyoandikwa juu yetu, yaliyoandikwa kwa jina la Yesu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho juu ya hivyo vitabu vyenye hizo habari za mabaya yetu, tunachoma kwa moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto juu ya hivyo vitabu, tunawasha moto juu ya hivyo vitabu, tunawasha moto kwa damu ya Yesu. Nawasha moto kwenye hivyo vitabu, nawasha moto kwenye hivyo vitabu vilivyoandika mabaya. Vitabu vyote vinachomwa, vitabu vyote vinachomwa, vitabu vyote vinachomwa. Kumbukumbu ya hayo mabaya inafutwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo, maana anasema ataleta mabaya bila shaka katika jina la Yesu. Mabaya yaliyoandikwa juu yetu, juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu, hayo mabaya yaliyoandikwa kwa damu ya mwana kondoo, yaliyoandikwa juu ya koo zetu, ya familia zetu, mahali tulikozaliwa, mahali tulikoolewa, mahali tulikoishi, kwa damu ya mwana kondoo, hayo mabaya yaliyoandikwa katika jina la Yesu. Nao wasimamizi waliowekwa ili kutusimamia, maana Seraya alikuwa ni msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme. Yamkini kuna wasimamizi wakuu waliowekwa juu ya nyumba zetu, hakikisha kutimiliza hayo mabaya ili kuyasoma hayo mabaya katika jina la Yesu. Anasema naye Yeremia akaandika katika kitabu habari za mabaya yote yatakayopata Babeli. Baba, katika jina la Yesu, na hayo mabaya yaliyoandikwa ili yatupate, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta hayo mabaya, tunafuta hayo mabaya, tunafuta hayo mabaya juu ya utumishi wetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara, juu ya watoto wetu, ndoa zetu. Hayo mabaya yanafutwa kwenye hivyo vitabu, kwenye hivyo vitabu, kwenye hivyo vitabu kwa damu ya Yesu. Na hizo kumbukumbu za hayo mabaya vinafutwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Maneno hayo yote mabaya yaliyoandikwa juu yetu tuyanafutwa kwa damu ya Yesu, yaliyoandikwa juu ya kazi, yaliyoandikwa juu ya biashara, yaliyoandikwa juu ya ndoa zetu yanafutwa kwa damu ya Yesu. Hayo maneno mabaya yaliyoandikwa, habari za magonjwa, habari za mauti, za kutokuolewa, za kutokuzaa, za kutokusoma, za kutokufanikiwa, kwa damu ya Yesu. Habari za mabaya ya kwamba hawa ni maskini, hawatakaa wafanikiwa, hawataolewa, hawatakaa kwenye ndoa, watakufa wakiwa vijana, tunafuta, tunayatengua hayo mabaya kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, katika jina la Yesu. Anasema mabaya yote yatakayopata Babeli, maneno hayo yote yaliandikwa juu ya Babeli, maneno hayo yote yaliyoandikwa juu yetu, juu ya ndoa, juu ya kazi, juu ya familia zetu, juu ya koo zetu, kabila zetu, kwa damu ya Yesu Kristo. Naye Yeremia akamwambia Seraya, utakapofika Babeli basi angalia uyasome maneno hayo yote, ukaseme Bwana amenena habari ya juu ya mji huu ya kwamba utakatiliwa mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo yote mabaya yaliyoachiliwa ili tukatiliwe mbali, ili tusifanikiwe kwa damu ya mwana kondoo. Huo ukiwa, huo ukame, huo utupu, hilo giza lililoachiliwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo. Anasema hutakaliwa na watu, hutakaliwa na wewe yote, wala wanadamu wala wanyama, lakini uwe ukiwa kwa damu ya Yesu. Tunaondoa huo ukiwa katika malango yetu, tunaondoa ukiwa kwenye hizo familia, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha yetu, kwenye afya zetu, tunaondoa katika jina la Yesu. Amesema hata milele, nasi tunayafuta hayo maneno hata milele juu yetu na vizazi vyetu, kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne, tunayafuta kabisa kwa damu ya Yesu. Tena itakuwa utakapokwisha kuyasoma katika kitabu hicho, utayafunga katika jiwe na kuyatupa katika mto Frati. Baba, katika jina la Yesu, walipoyatupa kwenye hiyo mito, walipotupa kwenye hiyo ziwa, walipoweka kwenye makaburi, walipoweka kwenye njia panda, walipoandika wakafunga kwenye miti, wakaweka kwenye mapango, wakapeleka kwenye milima, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali hizo karatasi za mabaya, mahali hayo mairizi yaliyoandika mabaya kafunga, walikoweka hivyo vitabu, kwa damu ya mwana kondoo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta hizo habari za mabaya, tunafuta hizo habari za mabaya, tunafuta hizo habari za mabaya juu yetu, na hivyo vitabu vinachoma moto, tunachoma moto, vinachoma moto, vinachoma moto, hivyo vitabu vinachoma moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu, iwe ni baharini, iwe ni kwenye mito, tunavifatia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu mfalme anasema ndivyo Vivyo hivyo ndivyo utazama Babeli, wala utazuka tena. Kwa jina la Yesu tunainuka, tunakataa, hatutazama, hatutaangamia, hatutaharibikiwa, hatutakufa. Tunainuka, tunakuwa na afya, tunakuwa na ushindi, tunastawi. Hayo mabaya yanaondolewa, maana imeandikwa, mabaya hayatakupata wala tauni haitakukaribia. Hayo mabaya yote yanafutwa kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila maneno yaliyo neno yaliyoandikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu kila makusudio ya hayo maneno. Ninavunja na kuharibu kila makusudio ya hayo maneno kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga na kubatilisha kila vikao vilivyokaliwa kuandika na kujadili na kutuandikia hayo mabaya na kutupangia hayo mabaya, na ibada zilizofanyika na sadaka zilizotolewa kwenye madhabahu za kishetani ili kukamilisha hilo agano la kuleta mabaya juu yetu. Kwa damu ya Yesu ninavuruga kwenye ulimwengu wa roho hayo mabaya, nafuta juu ya watoto wangu, nafuta juu ya hiyo ndoa, juu ya biashara, juu ya kazi, juu ya utumishi, juu ya afya, kwa damu ya mwana kondoo, juu ya waume, juu ya wake, ninafuta hayo mabaya yaliyotamkwa juu ya ukoo, juu ya kabila, juu ya familia, kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta kwa damu ya Yesu hayo mabaya yaliyotamkwa juu ya taifa la Tanzania, hayo mabaya yaliyotamkwa juu ya kabila za Watanzania, yaliyotamkwa juu ya familia zetu, kwa damu ya mwana kondoo ninayafuta hayo mabaya yaliyoandikwa, yanafutwa na kupanguliwa, yanafutwa na kuharibiwa, yanafutwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunakushukuru e Bwana. Hayo mabaya hayatakuwa wala hayatatokea. Tunapita na moto wa Roho Mtakatifu, tunapita na moto wa Roho Mtakatifu, tunapita na moto wa Roho Mtakatifu juu ya hivyo vitabu vinateketezwa vyote, na maneno yanafutwa, vitabu vinateketea, maneno yanafutwa, vitabu vinateketea. Tunatoka kwenye huo uharibifu, na hayo mabaya yaliyotukusudia hayatatupata kamwe kwa jina la Yesu. Ikiwa yametupata na tumeshapata madhara, tunaachilia damu ya Yesu kuondoa hayo madhara, kuondoa huo uharibifu, kuondoa hayo mabaya yaliyotupata juu yetu kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, mfalme, ukatusaidia na kutupigania. Achilia neema ya ushindi juu yetu, ukatupe kushinda e Bwana, ukatutoe kwenye maneno ya wachawi, waganga, washirikina, warozi, washirikina, wabashiri, watuchukiao, wasiotupenda. Hayo maneno ya kutukwamisha, hayo maneno ya kutudhuru, hayo maneno yote yaliyotamkwa, yaliyopangwa, yaliyoachiliwa juu yetu kwa damu ya mwana kondoo yanafutwa na kuharibiwa, yanafutwa na kuharibiwa, yanafutwa na kuharibiwa. Hayo maneno yaliyotamkwa, hayo maneno yaliyoandikwa yanafutwa na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hayo maneno yanaondolewa, karoboshindili makoria, yanaondolewa juu yetu, yanaharibiwa na kutolewa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hayo maneno yote yanafutwa, yanafutwa, yanapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo, yanapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo, yaliyoachiliwa na wanajimu, wasoma nyota, wabashiri, kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu, yote yaliyoachiliwa kuua maono yetu yanaharibiwa kwa damu ya Yesu, yanaharibiwa kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho kimetoka, kilichoachiliwa ili kukamata hatima zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema, mfalme amani, Baba, katika jina la Yesu tunayafuta hayo maneno na pangua. Mungu mtakatifu, wote walioachiliwa ili kuachilia hayo mabaya yaliyoandikwa yanafutwa juu yetu, yanafutwa, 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 yanafutwa kwa jina la Yesu, yanafutwa kwa damu ya mwana kondoo, yanafutwa hayo mabaya, yanafutwa na kuondolewa, yanafutwa kwa jina la Yesu. Hayo mabaya kule kwenye milima, hivyo vitabu vilivyowekwa makaburini huko kwenye milima, kwa jina la Yesu Kristo, oh, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu yanaharibiwa yote, yanaharibiwa, yanaharibiwa hayo mabaya, yanaharibiwa juu ya ndoa zetu, yanaharibiwa kwa watoto wetu, yanaharibiwa kwa jina la Yesu, hayatatupata wala hayatatokea katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Hayatakuwa, hayatakuwa, hayatatokea juu yetu, hayatatokea, hayatatokea hayo mabaya. Na yale yaliyokwisha kutupata tunafuta na kuondoa madhara yake, tunang'oa na hiyo mizizi kwa damu ya mwana kondoo, na hiyo mizizi yake inang'olewa, ambayo ni chanzo cha hayo mabaya, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, mfalme amani, Baba wa rehema, mtakatifu, katika jina la Yesu, kwenye hiyo milima tunafuta na kuyeyusha hayo mabaya katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, ukasimame utusaidie. Malaika wa Bwana wapite, malaika wa Bwana wapite, malaika wa Bwana wapite kwenye hivyo vitabu vya mabaya, malaika wa Bwana wapite kwenye hayo maandishi, malaika wa Bwana wapite kwa damu ya Yesu. Hivyo vitabu Vinachanwa, hivyo vitabu vinateketezwa, hivyo vitabu vinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana Baba, kila mabaya yaliyokusudiwa juu yetu yanafutwa na kuondolewa, yanafutwa na kuondolewa. Mabaya yote yaliyonenwa, magonjwa mabaya, magonjwa mabaya, magonjwa mabaya yaliyotamkwa, vifo vya ghafla, kufa tukiwa vijana, tunafuta roho za ujane zilizoachiliwa, mauti zilizoachiliwa, vifo vya ajali tunafuta, tunatengua kila mabaya, tunaondoa uharibifu, mateso ya kila namna tunaharibu kabisa kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kuzimu ilikikusudia na vitabu vikaandikwa kutunza kumbukumbu ili yatupate, hayo yote tunayafuta kwenye ulimwengu wa roho, tunayoyajua na tusiyoyajua. Mahali vitabu viliko tunapeleka moto, damu ya Yesu ikapite na kufuta na kuondoa hiyo kumbukumbu la mabaya juu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante maana wewe ni Mungu tupendaye. Tunaidhabihu siku yetu mikononi mwako siku ya leo, tunawaleta na watoto wetu, e Bwana, ukawaepushe na mabaya, walinde asubuhi ya leo walioko boarding na wanaoenda shule day, wa vyuoni na wa kuanzia kindergarten mpaka vyuo vikuu, tunawasogeza kwako Mungu tulindaye, uwalinde na kuwapigania, utuokoe na yule muovu, wapiganie kizazi chetu, uzao wetu, e Bwana, ukapate kurithi na kumiliki miliki zake Baba, wakafanyike kuwa baraka katika taifa na kanisa kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tunatakasa mahali wanakosimama kusubiri magari yao, mahali ambapo wanapita, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba neema yako e Bwana, tunatakasa na kuponya vyakula wanavyokula huko mashuleni na maji yao e Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu ukawasaidie watoto wetu, wafundishe e Bwana. Tunakataa roho zinazomwagwa kwenye mashule ili kukamata fahamu na nafsi za watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wetu hawataharibikiwa. Tunafunga malango ya kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wetu watakuwa salama. Tunawaficha damuni mwako Kristo, ukawatetee na kuwalinda, ukawapiganie na kuwaokoa kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaombea na walimu, Mungu wasaidie, achilia hekima juu yao, wakapate kuwafundisha vema. Vyakula vyao vinatakaswa na kuponywa. Damu ya Yesu kwenye malango ya shule, kwenye madawati, fikra zao zinaachiliwa. Damu ya Yesu Kristo ikawakomboe, nafsi zao hazitauzwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta mabaya yaliyokusudiwa juu ya watoto wetu wa kike na wa kiume kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wa neema, Mfalme, tunakuja mbele zako Baba kwa damu ya Yesu. Tunaombea wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani. Baba, tunaachilia damu yako ya thamani ikapite na kunena mema, ikapite na kunena mema, ikapite na kunena mema, ikapite na kunena mema. Mungu wa rehema, imeandikwa wewe ndio unayetusamee maovu na kuponya magonjwa yetu yote. Baba, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, Mungu tunasihi damu yako ikapite na kurehemu, ikapite na kuondolea kila aina ya magonjwa, waliovunjika viungo vyao Baba ukawafinyange tena. Mungu ambao wameambiwa wanaenda kwenye operation siku ya leo, Baba wewe ni mwaminifu na wa haki, kusudi lako ndio itakalosimama kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeponya, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba, achilia uzima juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ukaonekane kwa madaktari, wafungue macho yao wapate kuona, wakalisimamie kusudi lako sawasawa katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wale walioruhusiwa mahospitalini, waliopona. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wanawake waliojifungua. Baba, jina lako litukuzwe. Asante, asante Mungu kwa kusaidia wakajifungua salama. Asante kwa ajili ya watoto wa kiume waliozaliwa. Asante kwa ajili ya watoto wa kike waliozaliwa. Asante kwa ajili ya wamama waliojifungua salama, waliojifungua kwa operation. Mungu kawasaidie vidonda vikapone haraka, shetani asipate uhalali wa kupenya hapo. Waliojifungua kawaida, Baba ukawaimarishe wakatiwe nguvu tena katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru kwa kututunzia wazazi hao na watoto wao wakawa salama. Hakuna mauti juu ya mama yule wala mtoto huyo, kwa damu ya Yesu. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu wewe ndio umetenda kwao, katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako. Lihimidiwe na kutukuzwa mno jina lako takatifu. Roho Mtakatifu, wewe ni Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ni mwema.
Asante kwa uaminifu wako Baba, tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa sababu watu wako watajifungua salama. Tunakata kila kamba zilizofunga matumbo. Mungu, hiyo njia iliyogoma kufunguka, tunaachilia damu ya Yesu ikapate kufunguka, wakajifungue salama. Tunafunga hilo lango la mauti juu ya wamama, juu ya watoto wanaozaliwa katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Mungu wetu, asante kwa sababu wewe ni mwema na wa haki, na watakuwa salama, na madaktari na manesi wote wanaotumika mahospitalini na vifaa vinavyotumika, tunaachilia damu ya Yesu juu yao. Asante kwa ajili ya wanaosafiri Bwana Yesu, maana utawasafirisha salama. Tunaenda kinyume na roho za ajali, uharibifu na mauti, tunafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, unakusihi mfalme wa amani, wewe uliye nuru yetu na mwanga wa njia zetu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi mfalme wa falme, Baba wa utukufu, ukajidhihirishe na kujifunua, ukaonekane Mungu mtakatifu unayetenda, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaomba amani juu ya taifa letu la Tanzania. Tunaomba ukatulinde na kutuzingira, ukatuepushe na mabaya. Wape hekima viongozi uliotupa, na hasa msimu huu ambao tunaelekea uchaguzi. Mungu mtakatifu Baba, mpaka na mwakani, Mungu tunakusihi ukaonekane wewe, ukawe ni Mungu wa haki, ukajidhihirishe tukakuone wewe. Wenye hila wote wakaharibiwe, wanaotenda mabaya wakaharibiwe hila zao. Wewe ni Mungu unayesimama katika haki. Mungu ukaonekane katika haki yote, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tunaiombea kanisa lako na watumishi uliowaweka, watie nguvu na neema yako ya kusimama na ujasiri wa kunena neno lako kwa ujasiri wote, ili ile hekima iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa njia ya kanisa, ijulikane na wafalme kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema. Damu ya Yesu katika malango ya mitaa tunakoishi, nyumba kwa nyumba, wanaume, wanawake, vijana wa kike na wa kiume na watoto, tunaachilia damu ya Yesu. Tunaomba neema ya wokovu ikatufunike, maana umesema ile neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo wafundisha kuukataa ubaya. Hiyo neema yako ikatufunike, e Bwana, ukawe nasi siku nzima ya leo, mema yakatujie. Tunafungua malango ya baraka, malango ya furaha, malango ya kuinuka, malango ya ustawi yakawe juu yetu kwa jina la Yesu. Biashara zetu zikastawi, wateja wengi wakatujie, kibali maofisini, huduma zikastawi na kuongezeka, watu wengi wakakujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, wafunguke na kuokolewa, waliofungwa wakawe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunafungulia malango ya mema. Umesema mwezi wa kukumbukwa, tupe kukumbukwa Bwana, tupe kukumbukwa. Umesema hii ndiyo siku uliyoifanya Bwana, na tutafurahi na kushangilia. Asante kwa ajili ya furaha na mashangilio uliyoachilia siku ya leo. Malango ya mema yakawe wazi na kusudio lako likadhibitike. Asante kwa sababu unatuondolea mabaya. Asante kwa sababu mema yako yanatufunika. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nenda nasi ye Bwana, siku yetu ikawe barikiwe, malango yetu yakawe wazi. Tutazidi na kustawi, tutabarikiwa tutokapo na tuingiapo, tutayaona mema yetu yakitujia katika jina la Yesu. Watoto wetu watafanikiwa kwenye masomo, tutamiliki na kutawala. Ukuu wako utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unatuwazia mema. Heshima na utukufu na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya huduma zinazofanyika mahali mahali, watumishi wako ambao wako kwenye semina, wako kwenye mikutano ya Injili, tunaombea neema yako na ulinzi wako ukawafanikishe, chini ya wokovu juu ya watu walio wanaolisikia neno lako katika jina la Yesu. Imani zikajengeke na kukua katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Tunafuta na kuondoa kila aina ya mauti katika malango yetu, katuepushe na magonjwa, katuepushe na uharibifu wa kila namna. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia kinaharibiwa na kuondolewa kabisa katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakubariki kwa sababu unafanya, tunakubariki kwa sababu unatenda. Uweza na mamlaka vyote ni vya kwako, heshima na tukuzo ni vya kwako katika jina la Yesu. Pokea sifa Roho Mtakatifu, pokea sifa Baba wa milele, pokea sifa Emanueli, pokea sifa Jemedari katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu unatuwazia mema, tunakushukuru kwa sababu unaweza. Tunaombea wafungwa walioko magerezani, Baba ukakutane nao, ukawaimarishe tena, wape neema ya kutubu na kukugeukia wewe tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu.
Mungu, kuna waliochoka na kukata tamaa, wamevunjika moyo kabisa, wamepoteza tumaini. Mungu uliye hai, umesema unamuinua mnyonge toka mavumbini. Wainue watu wako e Bwana, inua nafsi zao, wainue Bwana waliokata tamaa na kuchoka, watie nguvu tena katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, tunaombea wajane na yatima Baba, ukawape tumaini na wagane, wakazidi kukuelekea wewe, wakakutazame wewe mume wao na baba yao, mfariji wao, kimbilio lao, katika jina la Yesu. Asante Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, maana peke yako unaweza. Heshima na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu unastahili sifa za moyo wetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya zile baraka unazoenda kufanya. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa ajili ya habari njema tunayoenda kuisikia siku ya leo. Mashariki itaachilia, kusini inaachia, kusini kaskazini inaachia, magharibi inaachia. Kila yaliyo mema uliotukusudia, maana imeandikwa, na yajua mawazo ninayowazia mimi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Baba, najua kuna mema ambayo umetukusudia, umetukusudia mema. Kila mema ya kwetu yaliyokusudiwa hayatazuiliwa wala hayatakwamishwa mahali, yanaachiliwa nasi tunayapokea katika jina la Yesu. Biashara zetu zikastawi, wateja wengi kutujia, amani na furaha ikawe juu yetu, mifugo yetu, mashamba yetu. Mungu, tukakuone wewe ukituneemesha kila upande, ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunakushukuru kwa kutuondolea mabaya. Hivyo vitabu vya mabaya vinateketezwa kwa moto, yaliyoandikwa yanafutwa kwa damu ya Yesu, nasi tunapokea yaliyo mema na yale madhara yaliyokwisha kutupata kutokana na mabaya yaliyoachiliwa juu yetu na waganga, wachawi na washirikina, wenye ila, watuchukiao na wasiotupenda. Baba, yanaondolewa kwa damu ya mwana kondoo, nasi tunakuwa huru, maana umesema Bwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi wetu tunajidhabihu kwako na kila tulicho nacho tunajiweka mikononi mwako, nasi siku yetu imebarikiwa. Utulinde asubuhi, mchana na jioni na usiku, tukapate kuwa salama. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ulikuwa nami Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Nikutakie siku njema yenye baraka, ukamiliki na kutawala. Mungu akuepushe na mabaya yote yaliyokuwa yamepangwa dhidi yako. Namba yetu ya sadaka, maoni na ushauri na maombi zaidi ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Mungu wa mbinguni na kutendee mema. Amen.